Injili ya leo ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Yohana aliyekuwa ni ndugu na Yesu, Yohana aliyekuwa mdogo. Biblia inasema Yohana inakadiriwa kuwa alikuwa na miaka 25. Alikuwa ni mdogo kuliko wanafunzi wote. Yohana baada ya Yesu kufa, na inaonekana kabisa Yohana ni ndugu yake kabisa. Mariamu na mama yake na Yohana ni mtu na ndugu yake. Kwa hiyo Yohana ni ndugu yake na Yesu. Lakini haijalishi kwamba ni ndugu yako, kwamba usipofanya mema utaenda mbinguni. Hapana, ni lazima utende mema. Haijalishi unahubiri injili ukajua kwa injili yako utaingia mbinguni. Hapana, lazima mkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima uache dhambi utubu, ndipo utamuona Bwana. Biblia inasema wengi wakalia, wanasema nilifanya miujiza, wanasema nilihubiri jina lako. Akasema nenda huko, mimi sikujui. Jioni ya leo na kuhubiri injili ya Yesu, na Yesu anipe neema ya kulihubiri jina lake. Madamu niko hai, jioni inakuja, mtu asipoweza kufanya kazi. Madamu niko mzima, piga kelele kwa Yesu aliye hai. Yohana akapigwa mawe. Wanasema tuliyomsoma kitabu cha Yohana alipigwa mawe wakajua amekufa, kumbe hajafa. Wakachukua majani wakamviringisha, wakachoma moto, wakajua ameungua, kumbe hajaungua. Wakaona dawa ni kumpeleka kwenye kisiwa kimoja cha Patmo. Wakampeleka kwenye kile kisiwa, maana kina baridi nzito sana, ya kwamba yamkini katika ile baridi atakufa. Sasa walipompeleka kwenye kile kisiwa, ndipo tunapata ujumbe wa siku ya leo. Akawa kwenye kile kisiwa kwamba afe, injili inyamaze. Injili haiwezi kunyamaza, injili haiwezi kunyamaza. Walijua anaweza akanyamazisha, wakampeleka mahali pa barafu, na hapo Bwana akamtokea tena. Unapofikiri unaua injili, inatokeza mbele yake tena. Sikiliza, Biblia inasema alipopelekwa kwenye kile kisiwa ndipo akatokea na Bwana, na ndipo tuliposoma leo. Biblia inasema ya kwamba Yohana anaona maono, akaona maono, na yale maono anaona kabisa, anatazama kiti kikubwa cha enzi, kiti kikubwa cheupe, na yeye aketie mbele ya kile kiti. Biblia inasema mbingu na nchi zikakimbia uso wake. Nikajiuliza sana, huyu mtu alikuwa ni mtu wa namna gani? Wakiwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi kikubwa, na yeye aketie mbele yake, mbingu na nchi zikakimbia. Akawaona wafalme wamesimama, akaona wajane wamesimama, akakuta watoto wamesimama mbele ya kiti kikubwa cha enzi, wakawa wamesimama kuhukumiwa sawasawa na makosa yao, sawasawa na tabia zao, sawasawa na matendo yao. Yule mhukumu wa haki ameweka kiti, kiti cha hukumu kiko pale mahali, na kila mmoja anatakiwa ahukumiwe sawasawa na matendo yake. Biblia inaeleza wazi ya kwamba Yesu ukijaribu na jua huyu ni Yesu, huyu ni Yesu wa Nazareti. Yamefika majira ya kuwa mhukumu wa haki. Amesimama kwenye kiti kikubwa cha enzi na ameketi kwenye kile kikubwa cha hukumu, na Mungu amempa kiti cha hukumu, na mataifa yote yamesimama mbele zake, na watu wote wamekaa kwenye foleni. Yaani pale hakuna cheo tena kwamba mkubwa si atangulie mbele. Tuko kwenye foleni. Dhambi yako ni mbaya. Dhambi yako ndiyo iliyofuta jina kwenye kitabu cha uzima. Dhambi yako imesababisha usiandikwe. Dhambi yako ndiyo mfuto. Dhambi yako imekuondolea uhalali wa kuliwepo jina lako. Jioni ya leo ninatamani ukatubu dhambi. Maana dhambi yako imefuta Jina lako wewe ni maarufu, ni kweli, watu wote wanakujua, ni kweli, mchungaji anakujua, ni kweli, mzee wa kanisa anakujua, ni kweli, rais anakujua, ni kweli, waziri anakujua, ni kweli, lakini inawezekana mbingu haikujui, inawezekana jina lako halipo. Hiyo siku talia mama, hiyo siku talia baba, hakuna msaada wa kukusaidia, hakuna mtu wa kukushika mkono, utaomboleza kilio, lakini jina lako halipo sasa, na hakuna namna nyingine. Lakini unatakiwa utubu leo, unatakiwa uache dhambi yako leo. Siku moja miaka ya zamani kidogo, nilikuwa nimelala. Wakati nimelala, nikaona mtu amesimama mbele yangu na kitabu, akasema nataka niangalie jina lako kama lipo. Akawa anafungua kile kitabu, mimi nikaona nafungua jina langu alionekani, anafungua jina langu alionekani. Kwenye ile njozi nikalia sana, anafungua jina langu alipo. Nataka nikuambie, karibu anamaliza ukurasa wa kile kitabu, nikagundua, akasema una heri, maana jina lako lipo. Nikasema Mungu asante, maana jina langu lipo. Mama pole jioni ya leo, maana inawezekana jina lako halipo. Mimi nililia machozi, nikasema Baba nisaidie. Akasema mimi nimepewa niangalie jina lako. Jioni ya leo jiandikishe jina lako. Jioni ya leo fanya usajili kwa Yesu. Jioni ya leo jiandikishe jina lako kwa Yesu. Ninakulilia machozi, maana hautaenda mbinguni, maana unazini wewe, unafanya dhambi. Ninakulilia wewe, maana hautamuona Mungu. Ninakulilia wewe, maana utakwenda jehanamu. Ninakulilia wewe, maana utakuwa utateseka. Umemkataa Bwana kwa sababu ya fedha yako, kwa sababu ya uzuri wako, kwa sababu navyojitazama ninaona hatari, ninasikia huzuni kama jina lako litakuwa lijaandikwa. Natamani Yesu akusaidie ujiandikishe jina lako leo, yani uokoke na kuacha dhambi. Haijalishi utasikia kwa shida, haijalishi utafurahi unaposikia, haijalishi utakasirika, lakini saa ya kufa kwako, then utakapokufa, hili neno langu utalikumbuka. Siku utasimama kwenye hukumu ya Bwana, utanikumbuka ya kwamba mtumishi alisema ya kwamba iko hukumu ya Mungu aliye hai, na mimi nimekwisha kukuonya mapema. Biblia inasema asomaye na afahamu maandiko ya kitabu hiki, na yeye asikiaye maandiko haya na afahamu ya kitabu cha unabii, ya kwamba iko hukumu ya Bwana inakuja, iko hukumu ya Bwana inakuja kwa ajili ya watenda mabaya. Hata mimi nitasimama mbele za Bwana mahakamani, wenye haki na wasio haki wanasimama. Utahukumiwa haki kwa kwenda uzima wa milele, utahukumiwa dhambi kwa kwenda jehanamu, na utatupwa huko jehanamu. Kutakuwa na kilio na kusaga meno, utaomboleza huko, maombolezo yako yatakusaidia. Ni jioni ya leo lipo jina la Yesu aliye hai. Yupo Mungu aliye hai. Ninakuhubiri injili ya kweli, sipendi nikuhubiri injili ya uongo, maana mimi nilisikia sauti nikiwa barabarani, nikiwa naenda kwenye uzinzi mwaka 2001, niko juu ya baskeli, nikasikia sauti, Bwana akaniita kwa jina langu, nami nikaitika kwa jina langu. Akaniambia uende kanisani ukaokoke. Nikiwa juu ya baskeli naenda zinaa, ilikuwa ni siku ya Jumapili, moyo wangu ukakataa, maana sikumtaka Bwana. Nikasema habari ya wokovu mimi sitaki. Nikamkataa Bwana, nikaendesha baiskeli kwa nguvu ili niondokane na ile sauti. Ikajirudia mara ya pili, nikiwa nashuka mteremko, Ikaniambia kwa jina langu, akaniita Frank, na kuna mtu alikuwa amesikia. Najua hujui nimeokokaje, ndio maana unaweza ukapata shida kwa ajili yangu. Nimeokoka kwa shida, nimeokoka kwa machozi, nimeokoka kwa fimbo. Pendo la Bwana lilikuwa juu yangu. Bwana kaniita kwa mara ya pili, nami nikasikia ile sauti tena, nikaitika, lakini sioni mtu. Akasema, nimesema uende ukaokoke. Nikashuka juu ya baiskeli, siwezi kuendesha baiskeli tena, miguu yangu inatetemeka. Mwaka 2001 mwezi wa 10 nikaanza kukokota baiskeli, ninaenda kanisani. Nikaingia kanisani, wanahubiri, mimi sina haja mahubiri, roho yangu imechoka kabisa. Bwana amesema nikaokoke, na mimi nikasema nataka kuokoka. Naona wanapiga pambio, nikakimbia mbele. Kijana amevaa jinsi, amepiga form 6, amepiga na laba kubwa nyeupe na mkanda mweupe, siji kusahau. Bwana aliniita pamoja na dhambi yangu. Ninakuita kwa jina la Yesu jioni ya leo. Ninakulilia wewe, maana hautamwona Bwana. Ninakulilia wewe utubu. Watumishi wametoka Dar es Salaam kwa ajili ya dhambi yako, gharama zote za mkutano kwa ajili ya wewe ukamwone Mungu. Ninakulilia wewe unayefanya dhambi, roho yangu inakulilia wewe jioni ya leo, umrudie Bwana, umrudie Bwana. Injili yangu ni ya machozi kwa ajili ya dhambi yako, maana utakufa, utaenda jehanamu. Na neno langu inawezekana umesikia mara ya mwisho leo, lakini inawezekana usisikie tena na ukafa ukaenda jehanamu. Tangu hapo nimemshika Bwana, nikamwambia Bwana asirudi nyuma tena, maana wewe umeniita kwa neema yako. Mimi nilikuwa nakataa hata kuoa, nikamwambia Mungu atakuoa sitaki, nisije nikaanguka tena. Horabashandarabashika. Wewe ninakuambia habari ya Yesu. Mama, tubia dhambi yako. Baba, tubia dhambi yako. Kijana, tubia dhambi yako. Ni kweli ni mzuri, utakwenda na huo uzuri jehanamu. Utakwenda na uzuri wako jehanamu. Utakwenda na hela yako jehanamu. Utakwenda na kiburi chako jehanamu. Utakwenda na maringo yako jehanamu. Na hiyo tabia yako utaenda nayo jehanamu. Nataka mpendwa uokoke jioni ya leo katika jina la Yesu wa Nazareti. Nami kwa mamlaka Jehova aliyonipa, natamani mrudie Mungu jioni ya leo. Na wewe uliokoka, kazana, acha kutamani dunia. Ninakushauri kama mjoli wa Bwana niliyepewa neema ya kuhubiri injili ya Kristo. Wewe uliokoka, kazana. Najua unapitia dhiki nyingi, jipe moyo mkuu, usichoke katika dhiki na mateso. Na mimi sichoki, pamoja na yale ninayopitia, nipo hapa kwa ajili ya Bwana. Achana mambo ya kuwaza mali, hubiri injili ya Yesu aliye hai. Waambie watu ukweli, watubu. Usihubiri injili ya fedha, hubiri injili ya wokovu, ili siku moja ukaketi na Bwana. Ukihubiri injili ya fedha ikashanda, haitakusaidia. Hubiri wokovu sasa. Mimi sipendi niseme mengi, natamani wokoke, mrudie Bwana. Natamani ukaache dhambi yako jioni ya leo. Natamani ukamrudie Mungu aliye hai. Biblia inasema ikiwa jina lako likuonekana kwenye kile kitabu, walitupwa kwenye lile ziwa la moto. Huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Hiyo ni milele mpendwa, hiyo ni milele mpendwa. Ni heri upigwe jela Rwanda utatoka. Ni heri upigwe jela Rwanda, siku akija mtumishi atahubiri, utaokoka, utaenda mbinguni hata kama uko jela Rwanda. Jela ya Rwanda ina Siku yake ya mwisho, lakini jela ya mbinguni haina mwisho. Kazana uliokoka, kazana, kazana, kazana mpendwa, kazana, ujikane, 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 pigana vita, imani yako ilinde, piga moyo konde kwa ajili ya Bwana, usikate tamaa. Maneno yangu yanatosha. Simama. Injili yangu ni fupi, lakini nataka uokoke, maana usipolisikia neno la unabii wa kitabu hiki, asomaye na afahamu, na yeye asikie na ashike hayo maneno. Ulioko mbali, naomba usogee.